Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga akiambatana na mkuu wa mkoa wa Shinyanga wanawasili katika viwanja hivi, viwanja vya CCM Kambarage. Na ya itifaki yote.
Serikali wakiwa wanapanda katika jukwaa kuu, na mara baada ya viongozi wetu kupanda jukwaa kuu, zoezi litakalokuwa linafuata itakuwa ni utambulisho. Basi yule aliyeandaliwa kwa ajili ya utambulisho, naomba itifaki izingatiwe kwa mujibu wa ratiba. Asante.
Aluta! Mbona sauti ndogo jamani? CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Shinyanga, Comrade Mabala Mlolwa, ndugu katibu wa Chama cha Mapinduzi mama yetu Aula Kachwamba, ndugu mwenyekiti wa CCM wa wilaya Shinyanga mjini Comrade Abubakar Gula Mafesi, ndugu mwenezi wa CCM wa mkoa, mwenyekiti wa vijana mkoa na wajumbe wote mlioweza kuhudhuria katika meza kuu, itifaki imezingatiwa. CCM oye! Ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi mbalimbali wa chama na serikali mliohudhuria katika uwanja huu wa Kambarage, leo ni siku ya maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 42 kwa upande wa jumuiya ya vijana mkoa wetu wa Shinyanga. Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Shinyanga umeandaa bonanza ambalo litahusisha makada wa Chama cha Mapinduzi na viongozi mbalimbali na watumishi mbalimbali wa serikali. Hii yote ni mahususi kwa ajili ya kuimarisha mahusiano na kuboresha ufanisi wa kazi katika chama na serikali. Kama tunavyofahamu, Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikongwe, kazi nyingi zimefanyika na sisi tunaona Mheshimiwa Rais anasimamia vyema kabisa shughuli zote katika chama na serikali. Kwa hiyo ni jukumu letu kumuunga mkono. Ndugu zangu, kutokana na muda, kwanza niombe radhi kwa sababu muda umeenda sana. Nitambulishe baadhi ya viongozi wachache ambao wako meza kuu. Naomba nitambue uwepo wa katibu wa CCM wa mkoa. Naomba nitambue uwepo wa katibu wa siasa na uenezi mkoa wetu wa Shinyanga.
Makofi kwake.
Naomba nitambue uwepo wa kaimu mkuu wa mkoa ambaye ni mkuu wetu wa wilaya ya Kishapu.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya mama.
Naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa CCM wilaya ya Shinyanga mjini.
Makofi kwake.
Naomba nitambue kwa ujumla kamati ya siasa ya wilaya ya Shinyanga mjini,
Makofi na vigelegele.
sekretarieti Shinyanga mjini, bila kusahau kamati ya utekelezaji ya mkoa. Ndugu zangu, kutokana na ratiba yetu ilivyokimbia, sasa nachukua fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wa umoja wa vijana mkoa wetu wa Shinyanga ili aweze kuchukua fursa ya kumkaribisha mgeni rasmi. Karibu comrade.
Hey, hey, hey. CCM oye! Magufuli mzalendo, hongera sana. Magufuli mzalendo, hongera sana. Hongera, hongera, Magufuli mzalendo, hongera, hongera, baba zidisha vitendo. CCM oye!
Makofi na vigelegele kwa ajili yake jamani.
Aluta! Aluta! Ndugu zangu, naitwa Baraka Ramadhani Shimaonge, ndio mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Shinyanga. Natambua tumekuwa toka asubuhi saa 1 tuko hapa, tumechoka. Kubwa zaidi tulilofanya hapa ni kuonyesha umoja na mshikamano kati ya serikali yetu na chama. Tunakwenda kuidhinisha miaka 42 ya CCM kwa lengo kubwa na kauli mbiu ifuatayo. Kauli mbiu ya kwetu ni kazi ni kipimo cha utu, chapa kazi, tulinde uhuru wa taifa letu. Ndugu zangu, mnafahamu serikali yetu ni ya kazi. Tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kufanya juhudi katika kazi, tuweze kupata kipato ili maendeleo yetu tunayoona Mheshimiwa Rais anayofanya yaendelee kwa kasi na kwa spidi. CCM oye! Mwenyekiti, mimi nani kuongea muda mrefu, Wakati wewe mwenyekiti wangu na mtaalamu wangu uko hapa. Karibu sana, karibisha Shinyanga mjini katika mkoa wetu na shughuli kubwa ya pamoja vijana. Karibu sana mkuu, karibu. Mwenyekiti, karibu sana.
Wote mlioko meza kuu, kaimu mkuu wa mkoa, viongozi wote wa chama na serikali, shikamoni mnaonizidi, wale tunaolingana, habari za mchana. Baada ya kusema haya maneno, kabla sijasema neno lolote, ndugu mwenyekiti, niombe tu kwa idhini yangu na nyinyi, mwakilishi wa mkuu wa mkoa asalimie na aseme hata mawili, baadaye mimi nije nifanye kazi. Karibu sana.
Makofi kwa ajili ya mama jamani. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kishapu kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, karibu.
CCM oye! Vijana viva! Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wetu wa Shinyanga, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kutoa salamu zake. Amenituma niwasalimie vijana. Amesema niwaambie vijana, nyie ni nguzo muhimu katika kuijenga Shinyanga. Lakini amesema niwaambie, Shinyanga tutaipeleka vizuri tukiwa na umoja na mshikamano. Lakini pia amesema utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unahitaji ushirikiano, na kwamba anatambua vijana ndiyo damu ya taifa. CCM oye! Bonanza oye! Asanteni sana.
Kwetu wachapa kazi na umahiri tunatupilia
Shinyanga oye! Bonanza oye! CCM oye! Magufuli oye!
Ndugu mwenyekiti, kama nilivyotanguliza awali, nimshukuru Mwenyezi Mungu na nichukue fursa hii kuwashukuru sana Umoja wa Vijana wa Mkoa wa Shinyanga kwa kunipa nafasi hii, na mimi nilipokea na ninawapongeza sana, na leo nimekuja rasmi kufanya kazi mlio nipendekezea. Ndugu mwenyekiti, nisingependa niseme maneno mengi. Kauli mbiu yetu inajieleza, ni kuchapa kazi ni kipimo cha kila mtu, kiasi kwamba mimi nipongeze kauli mbiu hii. Nilivyoipitia nikaona ni kauli mbiu ambayo imeendana na kasi ya awamu ya tano na kasi ya serikali ya awamu ya tano na chama kwa ujumla. Kama vijana mmetambua hili, nina imani tutachapa kazi vizuri, tutahudumia Watanzania wa Shinyanga, tutawahudumia wazalendo wote wa taifa hili. Hongereni sana, na mimi naiunga mkono kauli mbiu hii kwa vitendo. Na ndugu mwenyekiti, niseme kwa ufupi sana, mmefurahisha sana kwamba zoezi hili linalofanyika leo mara mbili. Pengine kuna mtu anaweza akawa anajiuliza kwa nini tunafanya haya mambo. Kuna vitu vingi vikubwa mpaka miaka 42 si haba. Kuna vitu vingi vikubwa katika nchi vimefanyika kupitia CCM na serikali yake na jumuiya zake kwa ujumla.
Tunaweza tukasema leo nikianza kuvitaja ni vingi vingi sana, lakini pengine tukumbushane tu, tunaposimama kufanya maadhimisho haya na kusherehekea, tunakuwa tunajivunia kuna mambo mengi yamefanyika makubwa. Swala la kwanza ni kuwa nchi yetu inaendelea kuwa salama, kuwa na amani, mipaka yote, na hayo yote yanayofanyika kuwa na usalama katika nchi yetu ni yamo kwenye ilani ya uchaguzi wa CCM. Kwa hiyo mambo mengi yamefanyika. Awamu ya Mwalimu Baba wa Taifa, awamu ya Mheshimiwa Hassan Mwinyi, awamu ya Mheshimiwa Mkapa, awamu ya Kikwete, awamu ya tano. Kwa muda mfupi sana, ni vitu vingi ni vyema tukavijua. Kusimamia amani. Shinyanga haikuwa na sura hii, lakini bado tukienda sekta ya afya, tukaenda kwenye elimu, elimu bure, watu wanasoma, vijana tuchape kazi kwenye shule. Twende kwenye afya, vituo vya afya usiseme. Tukitoka kwenye vituo vya afya naenda nagusa tu uchumi wa anga, ndege usiseme. Nani anaweza akauliza hilo? Tulikuwa na ndege moja, leo ndege saba. CCM oye! Magufuli oye! Vijana oye! Vijana oye! Kwa hiyo tuna sababu nyingi za kutaja, na mimi niombe tu tuendelee kuyaenzi mazuri haya kwa vitendo. Na baada ya kusema haya maneno, nisiwe na maneno mengi, nifanye kazi iliyonileta ili niweze kuendelea na zoezi lililopo. Sasa niko tayari kuendelea na ratiba.
Asante. Niwaombe timu zote ambazo zitashiriki michezo, ndio fursa pekee ya kuweza kushake hand na mgeni rasmi. Basi naomba makapteni tafadhali, naomba muweze kumkaribisha. Lakini ninaomba golikipa mmoja mahiri aandaliwe pale, mgeni rasmi pia atatusaidia kupiga penalty kwa ajili ya ufunguzi. Watumishi wa serikali, tafadhali ndio muda rasmi wa kuweza kushake hand na mgeni rasmi. Lakini wakati mgeni rasmi akiwa anaendelea kusalimia timu hizo, basi kwa
Wa mkoa wetu wa Shinyanga au karibu kufungulia mashindano haya. Karibu sana mwenyekiti wetu.
Michezo, michezo, afya, michezo. Ndugu mwenyekiti na ndugu wachezaji, awali ya yote, kama nilivyoeleza mwanzo, sina maneno mengi, niseme tu vijana, ni matumaini yangu tutacheza mchezo wa kirafiki, sio mchezo ule wa kuumizana. Tunaposherehekea na kusherehekea miaka 42 ya CCM, ni lazima tuonyeshe umoja, upendo. Kwa maana yake, nina matumaini yangu kwamba mchezo utakuwa ni mzuri. Sitegemei kuona mmoja anamdunda ngumi mwenzake. Naamini mtacheza mchezo wa kirafiki. Na katika mchezo huu ni ajira. Hao wachezaji tunaowaona wanacheza Taifa Star, wanacheza Simba, Yanga, Azam, wanatokana na nyinyi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa leo ikawa ndio moja ya kwanza kuona kipaji chako kikoje. Baada ya kusema hayo, sasa nizindua rasmi.
Asante. Yake kwa kumfunga mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Twende kazi DJ.
naona kaimu mkuu wa mkoa akiwa analitawala goli. Huyu ni mwanamichezo mashuhuri kabisa wakati wa ujana wake na mpaka sasa. Mgeni rasmi akiwa anajiandaa kuipiga penalti hiyo, filimbi imepigwa.
Jina. Jina makada ni wengi.
Naitwa Mbuke John Sawa.
Na wewe.
Mzito kabisa.
Mwenyekiti wa mkoa ambaye ni mgeni wetu rasmi, timu nayoiona hapa kama alivyotangulia mwalimu wangu amenifundisha, ni timu ya serikali na chama. Lengo kubwa kama nilivyosema ni kujenga mshikamano na umoja wetu. Na ulisema kwamba michezo ni ajira, michezo ni afya. Kwa michezo pia inaleta umoja na mshikamano. Kwa ndio maana umoja wa vijana wa mkoa wa Shinyanga unajitahidi kadri ya uwezo kukutanisha ndugu zetu wote hawa ili tuende mchezo mmoja. Kwa hiyo karibu viongozi wetu kwa ajili ya kutuzindulia netball yetu.
Michezo. Ndugu mwenyekiti na ndugu wana michezo wa timu mbili wa serikali na chama, mimi nichukue tu fursa hii kuwapongeza sana kwa hatua hii ya kuwa wanamichezo, lakini mazumuni makubwa nafikiri tumeyajua kwamba leo tunaazimisha miaka 42 ya CCM na hili liko wazi. CCM ndio inayonadi ilani yake, inaunda serikali. Kwa hiyo tunajua kwamba maadhimisho haya yanaongeza kudumisha umoja wetu chama na serikali, na lengo kubwa ni kuhudumia wananchi walioko Tanzania na Shinyanga. Lakini kwenye ilani hiyo hiyo tumezungumza sekta ya michezo. Wanasema michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo ni burudani, kuna vitu vingi tu, ni furaha. Na ni matumaini yangu sasa kwamba mchezo huu utakuwa ni mchezo wa kirafiki kabisa, wa kiudugu. Sitegemei kwenye mchezo huu tukapata mtu mmoja akatoa jicho la mwenzake. Nategemea mchezo utakuwa wa amani ambao utadumisha sasa kauli mbiu yetu kwamba tunaongeza umoja wetu na kuweza kuendelea vizuri. Na mimi na matumaini yangu kwamba CCM wenye ilani yao wamevaa kijani kabisa, wenye kuitekeleza ilani upande wa serikali kwenye elimu bure kule, sababu nimeambiwa walimu na nini ambao wanafundisha watoto wetu nao wamekaa vizuri. Sasa sisi tuko tayari kuangalia burudani hii, na niseme michezo hii nimeizindua rasmi. Na
Mheshimiwa Mwenyekiti, ambaye ni mkuu wa wilaya, kaimu mkuu wa mkoa, mwakilishi wa mkuu wa mkoa ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kishapu, na sambamba pamoja na katibu wetu wa mkoa wa Shinyanga watafunga.
mkuu wa mkoa leo, namshikilia wanamwakilishi. Naam. Naam. Lakini watafunga kwa kukabwa.
Mgeni rasmi afunge. Tutamrushia mpira na yeye afunge.
Na yeye afunge.
Haya, anze mkuu wangu wa mkoa anayemwakilisha.
Mimi naomba nikurushie ukafunge, twende
Hii
Mwache hayo free shot. Mpe tu sasa afunge. Mpe tu afunge.
Tunakoleza.
Haya,
Usu unafanya
Nyanyua huo mmoja.
haya, ngoja ninyanyue.
Jaribu dada na wewe hapo.
Mbuzi Mwenge wamenyanyua kikombe tena kwa upande mwingine. Mtaalamu kabisa wa mpakani hapa mjini, tupo naye kwenye bonanza letu, walituunga mkono kama vijana, lakini pia hatuwezi kuwasahau wilaya ya Shinyanga mjini, wako bega kwa bega na mkoa.